Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na hii issue ya Zari Boss Lady pamoja na Fantana. Mimi najaribu jamani kupitapita kwenye mitandao alafu na kutaka kujua kwamba watu wanasema nini kuhusiana na hili bifu, kwa sababu bifu limekuwa ni kubwa, watu wanalizungumzia, mambo mengi yameweza kuibuka na tunafahamu Watanzania jinsi walivyo. Kitu kidogo tu unashangaa tayari kimeshaibuliwa mambo kadha wa kadha, na ndio kitu ambacho pia kimeweza kutokea. Lilikuwa ni bifu la kawaida, lakini mpaka sasa hivi tunavyozungumza kuna mambo mengi kadha wa kadha ambayo yamekwisha tokea, na sisi hatui wazembe. Toka jana tumewaletea mfululizo wa matukio mbalimbali ambayo yanazidi kuzungumziwa sana kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na hawa watu Fantana pamoja na Zari Boss Lady, ambapo wote ni kwa sababu ya Diamond Platnumz, yani beef lao ni kwa sababu ya Diamond Platnumz. Sasa kuna mtu hapa ambapo yeye bwana amejitokeza. Unajua sasa hivi maoni ya watu ni mengi mengi, kila mmoja anazungumza lake, au sio? Ya, kuna mtu atasema hivi, kuna mtu atasema vile. So kazi yangu mimi ni kuhakikisha tu kwamba nakusogezea yote, alafu akili kumkichwa. Jana niweze kukuletea utata wa hili bifu ambapo watu wanasema kwamba hawa watu watakuwa na promote series yao, au hawa watu watakuwa na promote reality show yao kwa sababu ya kila ambacho kilitokea kwamba wote wapo kwenye reality show moja, alafu kuna vipande tofauti tofauti ambavyo vinakinzana. Kuna kipande ambacho Zari inaonesha anafahamu kuhusiana na hilo tukio ambalo yeye lilimkwaza, yani tukio la yeye kuzaa mtoto na Diamond Platnumz. Kuna kipande ambapo Zari Boss Lady anaeleza kwamba bwana, mimi nikitaka kuzaa mtoto na Diamond Platnumz ni kitu ambacho kinawezekana, hata kama hatuishi pamoja tutatumia njia mbadala. Sasa watu wanashangaa kwamba inakuwaje tena nje ya reality show anasema hiki kitu kimemkwaza, wakati ndani ya reality show kuna vipande ambavyo anaonekana anazungumza na Fantana kuhusiana na kuzaa mtoto na Diamond, anazungumza na Diamond mwenyewe kwamba bwana, vipi, mbona ulienda kwa Fantana ukamwambia kuhusu mimi na wewe kupata mtoto mwingine, kitu ambacho sio kweli. Diamond akasema mimi mwenyewe niliyakuta hayo mambo kwa Fantana, unajua zile. Kwa maana yake mle ndani ya reality show Zari anaonekana anafahamu kuhusiana na hicho kitu, ila ametoka nje akaja akasema hicho kitu kimemkwaza Diamond, marufuku kuja nyumbani kwangu, mara sijui nini nini. Kwa watu akaona kama hawa watu wanacheza na akili za watu, wanapromote show yao. Sasa kuna huyu hapa mtu mwingine ambaye amekuja pia na kuelezea kuhusiana na hili bifu. Amekuja na kuelezea kuhusiana na hili bifu kwamba hivi ni kweli kabisa hawa watu wapo katika bifu au tu wanacheza na akili za watu. Huyu akaja akasema kwamba kama sio promo anasema kwamba kama sio promo Zari ana pesa ndefu sana kutoka Netflix. Huyu akaja akasema kwamba kabla ya kazi yoyote ya sanaa kuwafikia walaji au audience, yani watazamaji, ni lazima wahusika waifanyie review hiyo kazi, na inabidi kila mtu aridhie na kile kilichotokea kwenye kazi. Hapa inaunganisha movie, music, video, audio na kila kitu. Unaona bwana. So huyu hapa anasema kwamba kabla ya kazi yoyote kuweza kufika kwa watazamaji, manake lazima wale walioicheza ile kazi waridhie, waitazame, waireview wote kwa pamoja, waridhie, alafu ndo ije kwa walaji. So anasema kwamba hii inafanya kuwa na wasiwasi na ujumbe wa Zari Boss Lady kwa Diamond Platnumz, kwani aliona kabisa na akaridhia mpaka season 2 ikaachiwa. Unaona bwana. So na kama Netflix walifanya danganya toto kuonesha kitu kingine kwenye preview na kutoa kitu kingine kwa watu, basi kosa ni la Netflix na sio Zari Boss Lady, kwamba na Zari Boss Lady ana haki zote za kuwashtaki. Unaona bwana, kwamba kama Netflix au wale waliokuwa wanaachia hiyo show Netflix manake walifanya danganya toto kwamba wakaonesha wale wahusika kitu kingine, alafu kwa audience wakatoa kitu kingine, basi Zari Boss Lady ana haki za kuwashtaki Netflix. Anaendelea kwa kusema hivi.
Anaendelea kwa kusema hivi, anasema kiuhalisia, sidhani kama Zari the Boss Lady angekimbilia kwenye mitandao ya kijamii na kuleta malalamiko yake badala ya kwenda kwenye vyombo husika. Zari ni mtu smart sana naamini. Anasema kwa upande wangu naona hili ni moja kati ya promo ya season mpya ya Young Famous and African. Unaona bwana, na kwa promo hii basi wamefanikiwa sana. So haya ni maoni ya watu. Jana niweza kukuletea, kuna watu ambao wanasema kwamba jamani, hapana, unajua kwenye hii reality show hawaruhusiwi kufanya ile review, unajua zile kwamba kabla haijatoka basi watazamaji wahusika wote waiangalie. Wakasema kwamba hairuhusiwi, ni sheria ambayo hairuhusiwi. Sasa huyu hapa naye anasema kwenye kila kazi kihusisha movie, music, video na audio na kila kitu, waga lazima wahusika waliofanya ile kazi watazame, waridhie wote kwa pamoja kwamba bwana issue inaenda mjini, ndio issue inaenda mjini, then watoe. Unaona bwana. So anasema kama basi ndo iko hivyo kwamba Netflix hawakuwaonesha, basi Zari Boss Lady anapaswa kwenda kwa Netflix kuwashtaki, na sio kuja kulialia kwenye mitandao ya kijamii, na sio kuja kulialia kwenye mitandao ya kijamii. Da, aisee, mambo haya ni mazito kweli kweli. Mimi nataka nikusogezea hapa maoni mawili matatu ya watu hapa, wanasema nini. Huyu akaja akasema mi pia kiukweli nawaza hivyo hivyo. Huyu akaja akasema kwamba true talk, kwamba bwana umeongea vitu vya ukweli kabisa. Haiwezekani watu waje walielia kwenye mitandao ya kijamii kama kweli wanabifu la ukweli. Kwa sababu kwamba acheni ushamba, Netflix siku zote hawawezi wakakuonesha, hawawezi kwamba hawawezi wakuwaonesha wahusika wakareview mpaka siku ya kutoka. Unaona bwana. So huyu hapa anasema Netflix hiyo ni sheria yao kwamba hakuna kuonesha wale wahusika mpaka siku inatoka. Da, mambo ni moto kweli kweli.